Wa Magindu FC. Mwalimu, mechi ya pili mambo yalikuwa magumu zaidi kwako. Hii ni mechi ya tatu tena. Tueleze unakwama wapi ama umekwama wapi kwenye mechi ya leo?
Haya mashindano makubwa hasa kutokana na uchanga wa timu zetu zinapotoka huko kijijini, ndio hicho kimetuadhibu.
Na matokeo ya leo huwezi ukawasifu pia wapinzani wako ambao wamecheza vizuri zaidi yako.
Mimi naweza kawasifu kwa sababu wamepata matokeo, ila mechi ilikuwa 50-50 kama mlivyoiona. Yeah.
Safu yako ya mbele imekuwa butu sana, takriban mechi ya pili leo hii. Huenda hamlifanyii hili mazoezi ama mambo yalikuwa magumu zaidi leo hii.
Kikubwa tumsifu mpinzani wetu. Tumetengeneza chance lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwamba mpinzani wetu safu yao ya ulinzi ilikuwa nzuri, wamezuia vile ambavyo vitu tulivyokuwa tumevipanga kwenye uwanja wa mazoezi.
Chochote kile cha kusema kwa ajili ya mashabiki, lakini kwa wachezaji pia ambao wako nao leo hii.
Kwanza nampa pole diwani wetu Erasto, sababu ndio yeye alitusapoti mpaka tunafika hapa. Wanakijiji wa Magindu, naweza nikasema kwamba tunaomba samahani sana, tumeteleza. Ila haya mashindano mwaka wote atakapoanzishwa, nadhani hatutoishia hapa tulipoishia mwaka huu.
Pole na kila laheri pia nikutakie mashindano mema kwenda mwakani inshallah.
Asante sana.
Na ni mwalimu huyo akizungumza kwa masikitiko makubwa sana kutokana na kile ambacho kimeendelea hapa, lakini this is football na lazima tukubali matokeo matatu. Lakini hatuna namna. Na hapa pia niko na mwalimu ambaye bila shaka yuko na furaha zaidi. Mechi ya kwanza alishinda, mechi ya pili ndo kama hivi, mechi ya tatu tena akifanya mambo mazuri kweli kweli. Mwalimu, niliwahi kufanya na wewe interview kwa mara ya kwanza na hii ni mara ya pili, nikakuuliza siri hasa ya modern football ni nini, ukanieleza cha kunieleza. Lakini leo nimeona vijana wamepambana, lakini hii si kawaida kuscore goli moja. Mechi takriban mbili zilizopita mambo hayakuwa hivi. Leo kuna mahali mlikwama.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kumaliza mechi salama, hilo ndio jambo kubwa. Lakini kingine nawapongeza wapinzani, nawapongeza wachezaji wangu kwamba waliweza kufanya kile ambacho tuliweza kukifanya. Na nilikwambia siku ile mechi ambayo imepita kwamba kila timu inahitaji kupata matokeo. Japokuwa kwamba tumemaliza mechi leo katika kundi letu katika mzunguko kwa sisi tunaongoza, lakini katika kiwanja cha mazoezi tulikaa tukalizungumzia hili kwamba mechi ambayo tunakuja kucheza wenzetu wanahitaji ya pointi tatu muhimu kwa sababu ya kutengeneza taswira ya kesho ya mechi ambazo zinamalizika katika kundi letu. Kwa hiyo kila mechi kwamba tunahitaji kucheza kama vile tunaenda kucheza kwenye knockout stage, kwamba tunahitaji tupate matokeo yaliokuwa bora ili tumalize tukiwa katika group stage tukiwa tunaongoza. Ndio maana tumekuja katika mchezo huu tukiwa katika serious mkubwa na kwa umakini mkubwa, lakini wapinzani wapongeze kwamba walikuwa kwenye very tactical, walikuwa wako vizuri. Na nilivyokuja kipindi cha kwanza nilikuja na mfumo ambao wa 3-5-2, lakini nilivyoangalia na kwanza leo ndo tulianza ku approach, tulifanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi. Nilioangalia kuna muda ambapo Magindu aliweza kutoka, walikuwa wanaweza wanapossess wanatoka kirahisi, tukagundua karibia na kwenda off time, tukafanya tactical change ya strategy plan kwamba tukabadilisha mfumo, tukarudi katika mfumo wetu wa awali ambao tunacheza siku zote, unatupa matokeo makubwa. Tuliporudi katika shape yetu, uliona mechi tulianza kuicontrol mpaka tukaenda mapumziko. Nikajua wapinzani wakawa wamegundua, lakini wamekuja wako vile vile, tukaendelea kuimanage mechi. Nikagundua kwamba tunahitaji kupata matokeo, tukaona tumemaliza hizi dakika kwamba tunaweza kumpumzisha kiungo wetu, kumpumzisha kwa ajili ya maandalizi yajayo, lakini tukamuingiza tena ambaye Nasri Yasri Gwaria kwamba aweze kwenda kuichukua mechi, tuone nini anaenda kukifanya. Mwisho wa siku tukaweza kupata goli moja. Goli ni goli, kwamba tumepata goli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tutajipanga kwa ajili ya mchezo ujao ambao wa knockout stage.
Kutambulisha mfumo kwa maana ya 3-5-2 kama hivyo ulivyosema, ndio sababu leo hii ya kumwanzisha Abdallah Fuad.
Katika uchaguzi wa mechi kwamba tuliona kwamba tuanze naye kwa sababu tunahitaji tactician wengi katika eneo la midfield katikati, na strong ya timu katika 3-5-2 iko katikati kuliko kwenye shape line ya nyuma, kwa sababu nyuma unakuwa na back back 3, lakini katikati unakuwa na back, una viungo watano tactician midfielder, lakini juu utakuwa na striker wawili. Kwa hiyo kwamba kama wapinzani wanaweza kupenetrate katikati, manake mfumo haukufai tena, kwamba lazima urudi katika tactician kubadilisha mfumo uende kwenye 4-2-3-1 ili uweze kuona kwamba jinsi gani uwanja kwa uachia wazi ili uweze kukimbia uweze kupata matokeo.
Mwalimu, kwanza hongera sana kwa matokeo, lakini neno la mwisho ambalo unahisi unatamani kulizungumza lakini sijakuuliza
Lipi hilo?
chochote kile kwa mashabiki wa Ngerengere, lakini na wanachama pia.
Mimi kwanza cha kwanza kabisa kwanza nawapongeza sana ambao sema wakurugenzi wazima wa mashindano haya ambayo ya Maskani Cup pamoja na idara yote ambayo ya habari na kadhalika, management yao. Tumeona katika mashindano ambayo mengi tumeweza kucheza katika nje ya mji wetu wa Ngerengere na hata ndani ya Ngerengere, tumeona kwamba kuna kitu ambacho mmetufavor, tumekiona kizuri kwamba katika mashindano haya, lakini pia kwamba lazima nitoe shukrani kwa wapenzi wa mpira hapa Chaua kwamba na Chalinze nzima kwamba wanaonyesha ni watu wa mpira na wanapenda kilichokuwa bora. Kwamba kwanza nawapongeza sana, ni watu wa mpira na hawachoki kuja na mpira, kwamba wao ndio watu wa mwisho, watu wa 12, kwamba wao ndio support wanafanya biashara ya mpira kwa kubwa, ili sisi wengine tuweze kufanya kazi vizuri, tuweze kuwa na motivation ya kufanya kazi kwa hali ya juu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, na kingine kwamba tunawapongeza marefari kwamba wanajituma kuendelea kufanya kile ambacho kipo, kwa sababu refari ni binadamu, kwamba hawezi kupatia dakika zote 90, lakini wamefanya kitu kikubwa na wanaonyesha kitu ambacho si wenyewe tunawasupport, tunaona ni kizuri, kwamba kama kutakuwa na sehemu yoyote ambayo tumekwazana katika football ni dakika 90, lakini nje ya football kwamba manake sisi ni ndugu moja, tunatakiwa tushare mawazo ili tuone kwamba mpira tunausukuma katika kanda yetu ili ufike mbele. Kuna vipaji vingi tunatakiwa tusupport ili tuwe bora zaidi. Hilo ndio jambo la msingi.
Cha mwisho niambie, una elimu gani ya ukocha?
Nimetoka kumaliza diplomasia ya CAF, diploma ambayo inasimamiwa na CAF barani Afrika, lakini cheti changu ndio kiko njiani kinakuja, lakini leseni yangu ipo kutoka TFF. Kwa hiyo nilitoka kusoma Dodoma. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru viongozi wangu na wadau wote ambao waliweza kunisupport, sababu waliona nina kitu kama kanisupport, wametumia gharama yao timu ya Gereji Football Club, na washukuru sana wadau wote ambao wamenisupport, wachezaji wangu kwa muda wote ambao mimi nilikuwa nasoma, kwamba nimesoma kwa shida na raha, lakini nimeweza kufanikiwa kwa ajili yao, kwa ajili ya mimi sio mwalimu tu wa Gereji FC, mwalimu wa Tanzania, kwamba nahitaji mtu yote kumsupport, kufanya naye kazi. Leo niko hapa, kesho niko sehemu nyingine, ndio football.
Hongera na asante sana,
Nashukuru sana, nawatakia kazi njema, jioni njema, maisha yaendelee.
shukran sana.
Asante.
Naam, hayo maneno yaliyotoka kwenye kichwa cha huyu mwalimu hayakuwa ya bahati mbaya, ni diploma C ya CAF. Mwalimu hatari sana wa Gereji Ngerengere FC. Mimi ni Nasri Matingisa, mzee wa radha. Kwa heri, lakini kesho pia tutakuwa hapa panapo majaliwa biidhnillah. Miparara versus the Full Talent. Bye bye.